Tuko na mdomo kama wewe. Ukileta tunaleta. Ukichoma tunachoma. And also nchi hii, wacha niseme mimi, na kama wamejamu wanaweza bust. Your Excellency, forgive me. This is the only country that someone takes to social media. Anatengeza hapo kaburi, alafu anaombea viongozi mabaya. Na unataka tukuangalie? Ama wewe unakaa hapo, you've become an expert of everything. Everything. Now let me tell you why I have decided to respond to you. Because we go out there, Your Excellency.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Hassan Joho kuwaonya wabunge makaburi. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi Hassan Joho ameonekana kuweza kumchekesha zaidi Rais Ruto alipokuwa anajaribu kuwaonya watu ambao wanafanya siasa zao mitandaoni ama watu ambao wana imitate Rais Ruto. Ukiangalia kwenye mitandao kuna vitu kama vikorobosi vingi ambavyo vina imitate William Ruto, haswa mingi zikijulikana kama Kasongo, ambayo imeonekana kuweza kuimitate haswa William Ruto, watu wakiweza kusema ni rais. Basi Ali Hassan Joho ameweza kuongea leo na kufunguka na kuweza kusema watu basi wawache kuimitate Rais Ruto na waweze kumpatia heshima, kana kwamba si hivyo basi atakabiliana na watu ambao wanaonekana kuweza kuleta kichwa na kuweza kuimitate ama kuweza kubandia picha ambazo ni za Rais Ruto. Aliongea hivi alipokuwa upande wa Kilifi ambapo alikuwa anaongea mbele ya Rais Ruto na kuweza kuwaonya Wakenya ambao wanatumia picha za Rais Ruto na kuweza kutengeneza vikorobosi, kuweza kusema kana kwamba ukishikwa ukitumia njia ile basi huenda utashikwa na utaweza kuwekwa ndani, ambapo ameweza kusema atakabiliana na watu ambao wanafanya tabia zile za kuwachonga wabunge, kumchonga rais na kuweza kumfanya awe kama kikorobosi, basi huenda atakabiliana na yeye zaidi na watu kama hao zaidi na zaidi bila huruma. Ameweza kuongea mambo mengi akiweza kusema social media ni jambo ama ni kitu ambapo inafanya Kenya iweze kuonekana ikiwa chafu. Akiweza kusema ni jambo ambalo Wakenya wanafaa waache kabisa, waache kuharibia nchi kwa maana nchi zile zingine zinatuona tukiwa ovyo. Haya ndio maneno aliweza kuyasema Hassan Joho.
Tuko na mdomo kama wewe. Ukileta tunaleta. Ukichoma tunachoma. And also nchi hii, wacha niseme mimi, na kama wamejamu wanaweza bust. Your Excellency, forgive me. This is the only country that someone takes to social media. Anatengeza hapo kaburi, alafu anaombea viongozi mabaya. Na unataka tukuangalie? Ama wewe unakaa hapo, you've become an expert of everything. Everything. Now let me tell you why I have decided to respond to you. Because we go out there, Your Excellency. The last time I was with you in New York, mimi nilipanga wawekezaji kwa room. And 90% of the questions kuhusu kuwekeza katika Kenya were informed by some busy body participation on social media. Mtandao tu. Mtu anasema, oh, hii Kenya imezama. Kama umezama ni wewe, my friend, Kenya inasonga. Kenya inasonga. Kama umezama, umezama nani? Wewe. Na mimi nawaambia nyinyi kuweni kwa mtandao, sisi tuko kwa ground. Tuko kwa ground mbaya sana. Na ukituletea noma hapa ndio headquarter. Si namna hiyo? Wakileta noma, wakileta mbaya, wakileta noma, wakileta mbaya. Lakini mimi nataka niwaombe wa Kenya tuwe wazalendo. We must love our country. Hatuwezi kuwa na Kenya mbili. Na alafu unajua saa hii majukumu.
Yako kwa viongozi ambao wako mamlakani. Tumeelewana? Now there's only one way to unseat a leader who's democratically elected. Iko njia moja. Na njia ni nini? Kura, sio? You will not remove this government using social
Aliongea haya akiweza kuambia wananchi na kina rais kana kwamba watu ambao watapatikana wakiweza kumuundia picha ambazo hazina maana, basi wengi wao wataweza kukamatwa na kuweza kuwekwa ndani ikiwa kifungo ni zaidi ya miaka 10, ambapo ukishikwa ukieneza picha ama ukisondeka vikorobosi ambazo zinafanana na rais, basi ataweza kukabiliana na wewe. Huenda alisema amesomea IT ambayo atatumia technique ya kuweza kushika watu ambao wanatumia zile picha na kuweza kutengeneza picha za rais akiwa kama kikorobosi. Haya ndio maneno aliweza kuyasema zaidi na zaidi Ali Hassan Joho.
So nataka niwaambie tu ndugu zangu, kazi ya kujenga nchi si kazi rahisi. Na those that are in government, including the president, akijenga, don't ever assume for 1 minute that because I'm a minister, what I do in my workspace, I am doing it for myself. We are doing for the current and the future population. So it is important that we all realize that every Kenyan, in one way or another, they have a contribution to make. And I want to urge all of us, we sell our country positively. We sell our country positively. And I want to repeat some sentiments I said earlier. I was with the president in New York. And in one of the meetings when we were trying, I was trying to sell the blue economy space. 90% of the questions that were being asked are informed from some space in social media. Like we could not really answer. And we are only asking that let us be responsible. It is our country. We cannot have another Kenya. 1 year wasted is far too long for the future generation. So nataka tu, because there's a lot of private sector voices that I would term credible in this conversation, tafadhali inform the rest of the world that Kenya is ripe for investment. Kenya is ready for investment. We have systems that work. Kenya is a liberalized economy. There's a lot of space to be able to secure yourself and do business.
Basi usisahau kusubscribe, like, share na comment zaidi Kikuyuandruto.
Mheshimiwa Rais, mimi sitaki kuendelea zaidi hapa, niseme karibu sana huku Vipingo and Governor.